Uhai wa mama yangu haununuliwi na senti. Kuanzia leo, kuanzia muda huu, sitaki mnifuatilie. Sitaki, nakwambieni, sitaki mnifuatilie maisha yangu. Shikeni visenti vyenu.
I'm sorry mama, mama. I'm sorry mama, mama. Mama, heri nife mimi.
Unasubutu kutaka kumuua mwanamke mwenzako? Mwanamke mwenzako? Wewe ni mwanamke. Ni mwanamke wewe. Unataka kutoa uhai wa mwanamke mwenzako kwa sababu ya tamaa za fedha. Kabisa. Wewe baba, una roho ya aina gani wewe? Unataka kumuua mwanadamu kwa sababu ya pesa? Wewe umezaliwa. Wewe una mama. Wewe una mama. Mama ndio Mungu wa pili hapa duniani. Kwa nini kumtoa uhai wa wanadamu kwa sababu ya pesa? Ni binadamu mwenye sura nzuri, handsome nzuri, lakini una roho chafu. Una roho mbaya. Sikilizeni, kuanzia leo, kuanzia muda huu ninasema, sitaki nimuone mtu anafuatilia maisha yangu. Sitaki, nakwambieni kabisa, sitaki mnifuatilie maisha yangu. Alafu narudia tena, narudia tena, yoyote atakayofuatilia maisha yangu, yoyote yule, haki ya Mungu, haki ya Mungu, mtakuja kuniona mbaya. Brother vipi?
Ah, fresh, ni kweli.
Shwari. Nifuata pesa yangu ya wiki iliyopita.
Wangu mawazo sijui nikwambiaje. Unaona mzigo? Na wiki ya tatu hata gari haijaja kupakia. Yaani hali ngumu sokoni, biashara hazitoki.
Kwa hiyo nakwambiaje?
Sina hata shilingi 10.
Sila nikwambie, tusinyanyasane bwana. Hii mikazo sisi tunafanya ni migumu. Wewe nipe hela yangu. Ile nyumba ni kidogo sana. Wewe nipe tu pesa yangu niondoke. Mbona mizigo unanunua mingine hapa brother? Sisi kunipa pesa yangu mimi.
Mawazo, kwa nini hutaki kunielewa? Eh? Nikupe kitu gani ambacho mimi nikitoe mfukoni wakati mzigo sijauza? Mzigo ulioleta upo. Haya, nakupa hela gani? Hebu kuwa mvumilivu basi na wewe bwana.
Sisi ni matajiri mpoje? Eh? Ni matajiri mpoje lakini? Yaani mnapenda kunyanyasa maskini sana. Huku ni kunyanyasana. Unasema huna pesa wakati mzigo unanunua. Ni matajiri nyinyi, mna roho mbaya sana. Mna roho mbaya sana. Na ndio maana ilitabiriwa tajiri hatakuja kuona ufalme wa mbingu.
Kwa mimi na roho mbaya, si ndio?
Hiyo ni roho mbaya, hiyo ni roho mbaya.
Roho mbaya.
Yeah.
Roho mbaya, si ndio?
Hiyo ni roho mbaya.
Nisikilize. Kama umeshindwa kufanya biashara na mimi, nikipeleka huu mzigo sokoni utakuja kuchukua hela yako. Sihitaji kufanya biashara na wewe tena.
Usininyanyase bwana, usininyanyase kwa haki yangu. Hii ni haki yangu unajua eh? Nadai haki yangu. Nimehangaika. Na hii ni wiki sasa, pesa yangu kidogo tu na mzigo nanunua.
Sitaki biashara na wewe tena. Full stop, nimemaliza.
Nitatukanwa mpaka lini mimi? Nadai haki yangu. Nifanya kazi kwa jasho langu, lakini bado nanyanyasika, bado natukanwa mimi, napewa shilingi 200. Mungu, wewe ndio mimi, wewe ndio mkombozi wangu mimi. Yote nakuachia wewe, yote nakuachia wewe.
Kuja. Nini?
Oya.
Nani kaambia mrudi hapa?
Hebu toka basi utusikilize, sisi hatujaja kwa ubaya.
Sitaki siji, nakwambia ondokeni.
Sisi hatuna ubaya ndugu yangu. Wewe toka tu tusikilize. Hata dakika moja tu.
Nitakuja kumpiga mtu nyundo. Nitakuja kumpiga mtu nyundo.
Basi.
Nakwambia kabisa nitakuja kumuua mtu.
Taratibu Mawazo, taratibu. Hatuna ubaya na wewe. Hatuna ubaya na wewe. Tulia basi.
Niwaambieni vipi? Niwaambieni vipi?
Tamshusha kwanza kwa chumba.
Hebu sikiliza kwanza.
Tulia.
Tusikilize, tunataka tukuambie.
Tokeni basi.
Basi Mawazo, Mawazo. Hem, tusikilize basi ndugu yangu. Wewe ni mwanaume, tusikilize.
Sikiliza. Yaani mpaka tumetoka kule kuja kukufuata wewe. Tuna mambo mazuri ya kuongea na wewe. Sasa kama unataka tuondoke basi tutaongea na wewe. Basi. Tuachane na ule upumbavu tulio hiyo basi. Twende katika pointi msingi.
Sikiliza Mawazo. Ungetusikiliza kwanza, ukajua nini tunataka kukuambia. So unakuja tu unabwata hapo. Sasa sisi tutakwambia vipi na mtu mwenyewe uko juu?
Na watajua tu. Watajua uovu wenu nyinyi. Watajua uovu wenu. Hawa ni wauaji. Wauaji mama yangu. Ndio kila mtu ajue.
Wacha kufanya. Mambo gani unatufanyia haya?
Nakwambia hivi, sitaki kumuona mtu hapa.
Wanangu, someni. Umesikia wanangu? Umesikia wanangu? Mkasome. Vyavyo. Haya.
Asante.
Wewe unapitalia kwenye mpira. Unaweza unaikudi mapema unapita kwenye mpira. Usipite kwenye mpira. Sawa mwanangu? Haya wanangu, nawatakia masomo mema. Haya mwanangu eh? Haya. Bye wanangu.
Mawazo. Mamako anatupenda ila mi mama yangu mkali. Usijali mdogo wangu atabadilika tu. Sifanye kama juzi. Tumeenda ametupiga hadi mimi nimejisikia vibaya. Haya mama zetu inabidi tuwasikilize kila kitu anachosema. Haya sawa, tuondoke darasani tukamalizie vipindi vya jioni. Haya sawa, tuende.
Blaza, mtihani ulionipa ulikuwa ni mgumu sana. Yaani kama angekuwa mtu mwingine mwenye roho nyepesi angekuwa tayari kishatenda dhambi. Mimi sikuweza kufanya kwa sababu nampenda sana mama yangu.
Nilihitaji tu kufahamu kama wewe ndio yule yule ama umebadilika, na ndio maana nilitumia njia zangu kuweza kujua hilo. Labda niseme tu uniwie radhi kwa kupitisha kwenye ugumu ambao si rahisi mtu mwingine kutoboa, lakini binafsi nilikutafuta ili kuweza kukutoa katika hali ambayo unapitia, hali ngumu ya maisha, lakini pia nikusaidie wewe na mama kutoka katika hali ambayo mnayo. Sawa. Kuhusu kuumwa kwa mama, ondoa shaka, atatibiwa katika hospitali nzuri na madokta wazuri wabobezi, na atakaa sawa. Unaelewa? Kwenye maisha kila kitu kina historia, sawa, na kila chenye mwanzo kina mwisho.
Naona kama ndoto, kama naota. Unajua, nimepitia kipindi kigumu sana, tupitia nyakati ngumu sana mimi na mamangu. Nimepitia katika wakati ambao sikustahili mimi kuwa hivi. Mimi nimesota, nimehangaika na mamangu, nimepata shida mimi kwenye hii dunia, bado na wewe ukaja ukashindilia moto kutaka kusakamwa na watu ambao nisiwafahamu. Mungu. Sawa, ila pia nakushukuru sana kwa kuja kwenye wakati huu ambao nilikuwa nao. Niseme tu asante kwa wema wako ambao umeamua kujitolea kutusaidia mimi na mama yangu. Shukuru sana. Sina cha kukupa zaidi ya kukushukuru tu, ila nitashukuru zaidi kama utamsaidia mama yangu akaepukana na yale maumivu anayoyapata. Nitakushukuru sana ndugu yangu, nitashukuru sana.
Wewe ni ndugu yangu. We are brothers. Okay.
Nishukuru, najua.
So,
Asante, asante, asante sana
ingia kwenye gari tuondoke.
Mama yangu mama, huzuni inatawala. Leo giza limeondoka, nuru imeng'ara nyumbani, nyumba mpya na kazi, furaha imerudi kifuani. Mama sasa unapona
Mama, sasa kama mlivyoiona nyumba hapa ndo mtakapokuwa mnaishi sasa hivi. Sawa. Hii nyumba nilikuwa nimepangisha. Kwa baada ya kuanza kumtafuta ndugu yangu, ilibidi nimpe muda wa kuhama ili mkija muishi hapa. Lakini pia hii ni funguo ya hii gari. Hii gari ilikuwa inatumika tu nyumbani kwa matumizi ya nyumbani. So kwa wakati huu mtaitumia mpaka gari yenu itakapofika. Sawa.
Eh, baba.
Kwa hiyo ndugu yangu, najua kuendesha ujui. Kwa habari ya kufundishana hiyo itafuata. Sawa. Hii funguo yake bwana unatolea hapa. Unaona? Kwa gari ni hii kama unavyoiona. Nitaikagua kwa wakati wako. Mimi nadhani hapo hakuna kingine. Kama kutakuwa na mengine tutazidi kufahamishana.
brother, kaka yangu, ndugu yangu, nadhani mimi nishakushukuru sana, nishakushukuru sana. Nikisema niendelee kukushukuru hapa sasa hivi nitakuwa namkosea Mungu. Mama, huyu ni kaka, huyu ni ndugu yetu kaka, huyu ni ndugu yetu mama yangu.
Mwanangu.
Asante kaka, asante sana.
Usijali.
Asante mwanangu.
Usijali mama.
Nashukuru. Tunashukuru wote na mwanangu.
Lakini kingine kuhusu biashara nizungumza, nadhani wiki ijayo nitakufuata ili tukaangalie baadhi ya vitu ambavyo mtaanza navyo na ni biashara gani mtaanza nayo. Najua ni nyingi. Sawa eh?
Na biashara unatugea? Mungu. Nilitegemea hii niifanye uba, lakini kumbe kuna biashara.
Asante.
hapa duniani. Asante Mungu, mama nacheka sasa.
Pendo ni kila kitu. Ma, I love